Nachoweza kumwahidi mke wangu Rosemary Meshack Mliapatali ni kwamba namwahidi kwamba nitampenda, nitamlinda na nitamtunza. Naam. Kimsingi mimi nadhani kati yangu mimi na yeye Rosemary nadhani ni upendo. Upendo ambao ni kati yangu mimi na yeye. Ni kweli tuna muda mrefu wa kimahusiano kwenye uchumba almost miaka 5 kwenda 6. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimetawala, ambacho kimefanya mpaka hii tukakamilisha siku ya leo ni upendo ambao nadhani sio kitu kingine, ni upendo kati yangu mimi na yeye, kuheshimiana. Yes. Mimi kama mwanaume na mengi na majukumu mengi ambayo nataka kuyatekeleza kwa mwanamke au mke wangu. Lakini kubwa ni kwamba siwezi kusema nitafanya hili na lile, hapana. Lakini yale majukumu ambayo yanampasa mwanaume, kwa kimsingi mimi kama mimi na majukumu ambayo natakiwa kwenda kuyatekeleza ili kuweza kuzidisha ule upendo ambao uko kati yangu mimi na yeye. Kwa kimsingi nadhani ni kutekeleza tu yale majukumu ya kuwa mwanaume bora na baba mzuri kwenye familia yetu ambayo tunaenda kuianzisha. Lakini kimsingi kikubwa yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa sababu bila yeye hata hii siku ya leo nadhani hamna ambacho tumeweza kukifanikisha. Lakini kwa sababu Mungu amependa, amebariki, ndio maana tumekamilisha hili jambo leo. Namshukuru sana Mungu.
Tunamtakia maisha mapya ambaye anafungua ukurasa mpya, maisha mapya ya ndoa. Alikuwa ni single, sasa hivi sasa ana mke. Neno moja la kumwambia mtoto wetu, firstborn wetu, kwa upande wa sisi kina mama ni kwamba yeye akaishi maisha ya upendo. Maisha ya upendo yanajenga hata pale ambapo ni pagumu, mambo yanaenda, lakini upendo unajenga, upendo unaleta vitu pamoja. Hatuna cha kumwambia zaidi, akadumisha upendo, wakaishi maisha ya amani, ya kumweka Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yao. Ninawaambia kwamba hauwezi kuishi peke yako. Hata Biblia inasema, iliona kwamba mwanaume au mke, tuseme binti au mwanaume, hawezi kuishi peke yake, na Mungu akasema kwamba anafanya msaidizi. Kwa hiyo nawashauri ni mabinti au vijana wetu ambao bado hawajaolewa ni kwamba wamwombe Mungu awape wenza sahihi wanaotoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa kuwa wewe kama mtu au mwanadamu huwezi kumpata mume sahihi au mke sahihi, bali ni kupitia maombi. Na kupitia hayo niwashauri kwamba wasikubali yale maisha ya usingo siku hizi, kwa watu wanasema kwamba single mama au single parent ni kitu kizuri.
Mungu ametupatia.
Hapana, hiyo sio jambo jema. Jambo jema ni kuishi pamoja kama mume na mke. Ndicho wosia wangu mimi kama mama kwa mabinti zetu na vijana wetu. Namshukuru sana Mungu wangu kwa hii tendo ambalo limefanyika. Namshukuru sana, amempa mke mwema. Tunaamini hii ndoa inaenda kuwa chini ya ulinzi wa Mungu. Hakuna linalowezekana bila Mungu. Na tunamshukuru sana Mungu kwa hata hatua hii ambayo tumeshaifikia hadi sasa. Tunaamini yeye ameanza na watoto wetu, ataishi na watoto wetu, maisha yao atafurahia sana, kwa kuwa Mungu pekee ndio wa kutunza ndoa. Na tunamwamini Mungu ataitunza ndoa hii. Itadumu, atapata watoto wa kike na wa kiume na watafurahia watoto wao.
Of course binti yangu nimekuwa nikimwasa toka kwa nyuma na nimelea katika imani ya Kristo, na mpaka sasa nimeendelea kumwasa kwamba ashikilie sana neno la Mungu, kwa sababu kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa, na atakuwa na hekima kubwa kama kimcha Bwana, na wataishi vyema na bwana wake. Vile vile nimemwasa kwamba sasa yeye ni miongoni mwa watoto wa kike katika familia ya kina Mbaruku, na mimi nimepata kijana wa kiume katika familia ya kina Mliapatale. Kwa hiyo nimesema fate sana kule, hata kama ana shida mtu wa kwanza kumwambia ni yule mama kule kwa upande wa kina Mbaruku, na bwanake kama anakuwa na lolote basi atatuambia sisi upande wa kina Mliapatale. Kwa hiyo nimemkabidhi rasmi na awe na amani na familia iliyo na amani, nimemkabidhi kabisa. Mimi nasema tu kwamba Mungu awabariki sana na azidi kuwainua ili kipaji chake cha kumcha Mungu kizidi kupanda zaidi.
Kwanza nina furaha sana kwa ajili ya kumtoa binti yangu mpendwa ambaye nimeishi naye kwa muda wa miaka hiyo ambayo Mungu ametujalia kuwa pamoja, na leo ni rasmi namuaga Kwenda kuungana na familia ya kina Mbaruku. Ninachoweza kumwambia, nampa baraka zote zitokazo kwa Mwenyezi Mungu ili akaanze familia yake bora, akawe mke mwema, akawe mcha Mungu na akawe ni mtu anayependa watu. Ndicho ninachoweza kumwambia kwa siku ya leo. Changamoto ni sehemu ya maisha, zipo na zitakuwepo. Cha msingi ni kumwomba sana Mungu aweze kumsaidia katika zile changamoto. Na changamoto zenyewe anaweza kuzitatua yeye mwenyewe hata kabla ya kwenda kwa mtu yeyote. Mwenyezi Mungu changamoto zote zitaisha.